Iko Nini episode 168, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Mhm.
Yeah, alafu leo tuko na mzee mwenyewe Osama Otero. Tulisema jo saizi tunataka pia kwenda Twitter, cause tunatry kufind opinions ya the opinion makers huku nje.
Mm. Mm.
Yeah.
Na Twitter kuna kuwaga na opinions kibao, na msishindwe jo, leo nimeboro laptop jo, watu wasinianzie za ovyo.
Mm.
Alafu nikiangalia hapa ni juu natafuta swali ya kumuuliza, si ati namuignore.
Eh, eh,
Unajua mafans wa iko nini, kuna wale waga na kijiti kwa rasa, so inabidigi
Yaani lazima tunatafute kama kosa mahali.
yeah. Kuna watu wataanza kuniletea zile za ovyo.
Hiyo ina happen tu hivyo.
So hey, buda ni aje jo?
Kufiti kabisa mazi.
Yeah, Twitter nawapelekaje?
Hiyo mtaa mazi naweza sema tu tunaita kaa home tu, our online home.
Yeah.
Hapo ndipo tunajijenga pia.
Kuza nilicheki majuzi kuna nini tweet fulani yako ilikuwa interesting sana. Ulikuwa umetweet juu ya ndae, alafu ndae yenyewe ulikuwa umetweet juu ya ndae imeibiwa, alafu msaka tweet nini juu yake? Alikuwa ameiona ikidriviwa recklessly ama ilikuwa
Actually ilikuwa jana by the way. Msee alikuja DM akanishow ni gari ya beshte yake imesanywa, ni post tuone tu kama hizo vitu zinasaidia.
yeah. Inaweza patikana. Yeah.
After nimepost 6 minutes later, naona mtu amechapa screenshot ya the same car, msee ana drive recklessly. Sasa tukashindwa, yani form ni gani? Yani nimetweet kitu ina happen in real time.
Yeah.
Yeah.
Oh, so ka hiyo time ndo msee alikuwa ameiba, ama msee alikuwa ameiba alikuwa na drive to destination.
Na vile alikuwa anaendesha tu ka gari ya wizi recklessly tu hivyo.
Yeah.
Sasa ikakuwa ni coincidence ina happen hivyo. Sasa ilikuwa ni kitu kama ina happen in real time.
Yeah.
Sasa in short, kama vile wakati nilikuwa na tweet, ndio gari ilikuwa inachukuliwa. Ndio ilikuwa maybe inatolewa Nairobi, kitu kama hiyo.
Oh. Oh, ikipelekwa huko nje.
Ilikuwa huko nje iende kichinjio.
kichinjio.
Alafu unajua shida wagani hazipatikanagi, unajua hivyo like 9 times out of 10.
Eh, hazitapatikana.
Juka ishapatikana kweli?
Hayo sidhani.
Kuzunza pata pia mse wenyewe alikuwa Twitter.
Mm.
Kasikia hivyo akaingia.
Akaingia ndani. Hiyo mwizi, si ndio?
Yeah, juu akaingia kwa aliona Twitter akaingia.
Aliona hiyo tweet.
Akaingia kwa kabungu fulani akaona, hey, hapa naweza baki nimepatikana.
Eh,
Yeah, but hiyo inakuonyesha pia the power of Twitter.
Hiyo inasaidia hiyo mtaa. Social media by the way, kwanza especially in Kenya, mi huonanga Twitter.
Yeah.
Twitter ndio ina come through na vitu mob zina make sense. But compare na IG, IG kusema kweli si tunaongea mbaya, but IG mi hunikalianga na utiaji mob sana.
Yeah. Yeah. 'Cause IG inakagania place ya kufloss, si ndio?
Ya kufloss ndio wase wanataka affirmation tu.
mm.
Unacheki? Hakuna reality huko compare na Twitter. Najua ni kama tu mtaani sasa. Ni kama village tu fulani.
Yeah.
Utapata kuna wazimu fulani mahali, utapata kuna pasta mahali.
Yeah.
Unacheki?
Yeah. Yenyewe Twitter inakuwaga hivyo. Alafu kitu pia nibambaga na Twitter ni hard sana kupata wase wakifight for justice on IG.
IG.
Yeah.
Yeah, 'cause the girls are already half naked. But Twitter naonaga at least watu wanafightia vitu like kuna vitu watu force gava irespond through juu ya Twitter.
Ni kweli by the way.
Yeah.
Mi huona ni opposition. By the way, Kenyan Twitter, that's the next opposition. Ama the current opposition.
Yeah.
Ka saizi vile unacheki, mi naona gava bado haijakuwa na opposition saizi.
Yeah.
Sasa najua kila mtu anajaribu kujiweka mahali aone mahali anaweza kulia fiti. But Twitter imekuwa always on brand.
'Cause hata majuzi nini tena nilicheki ili happen. Majuzi kuna huyu msee, I think ni senator, alitweet ati ng'ombe ya Ruto imezaa.
Ilikuwa na matriplets.
Yeah.
Sasa wakadhani, najua kitu mimi hupenda Twitter, lazima mse a search information, angalie kama iko accurate.
Yeah. Yeah.
So unacheki vile alianikwa.
Yeah, alianikwa mpaka akaanza kusema ni figurative. Unajua kuna kuwa na zile ujinga za wewe mwenyewe ushatuambia ni science za hivi na hivi na hivi.
Eh.
Alafu still from a political stand, unachukua Ruto anataka kuwa president forever ama hii ni watoto wake? Kuzuliche kile msee alikuwa amehint.
Mm.
Ule mse wa kwanza vile alikuwa ashaingia gava.
Yeah.
Ilikuwa ni MP wapi? Somewhere side Tana River huko, si ndio?
I think ilikuwa this, haikuwa the same guy. Okay, kulikuwa na ule mwalalo fulani, but pia huu msee, huu sijui Cherargei huyu.
Huyo Malalo huyo. Cherargei, mse huongea bana. Ule ni fan tu, ule ni fan wake. Vile yeye utweet.
Yeah.
Najua mse hata ni, I think kazi yake yote anaifanyanga Twitter. Vile mimi huona tu vitu anabonga.
Yeah.
Unacheki. So
But anaweza kuwa na plant hiyo seed.
Yeah, wana plant your seed.
si ni aje na anajaribu kupush, alafu iki happen tuje it was bound to happen, unacheki.
Eh.
Si ni kama ile ya juzi juzi nilikuwa nasikia akisema wataka ku shut down the internet. Sasa najua si kitu the ni kutoka above ilitoka, ni kujaribu tu kupush tuone mtadu, unacheki, wasikie vile wasa wana respond.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Yeah.
Maybe ni kitu alikuwa ameplan mahali, unacheki.
Eh.
Yeah.
Yeah, 'cause kulikuwa na hiyo. Alafu nini tena nilicheki? 'Cause aukuona pia vile Ruto alienda Rwanda akasema getting a successor is hard. Unaona hiyo story?
Yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo time akiwa Kagame.
Yeah. So kuna hizi story zote zile unaona wana plant ile seed ya
Hiyo seed ya nini?
alafu najua ikikam tu hivyo nafikiri kuna wasee kaa wewe wale walikuwa too young.
Yeah.
91 ulikuwa na exist?
Madhe ndo nilizaliwa 91 mimi.
Ulizaliwa 91.
Yeah.
So 91 Moi ndiye ali repeal nini ndio tukago to multipartism.
Yeah.
Multipartyism.
Yeah, so si tuko watoi, but na I remember like it was a very whatever moment. Like mabuda zetu hawakuwa naamini.
Yeah. Yeah.
Like, hey, kunaenda kuwa na elections za president. Umse one day ataretire.
Yeah.
Hawakuwa naamini, yani ilikuwa serious hivyo.
Hakuwa naamini. So mtu akikam baadaye atuambie to go back to hizo, tuko kichwa yako ni mbaya jo. To go back to, 'cause hiyo time pia so nachiki country ka hizo Twitter haiwezi exist vile ina exist Kenya. Nacheki.
Yeah.
Like nyinyi unajua mwezi exist Rwanda, nyinyi juaga hivyo?
Wewe tunapata tuko na freedom by the way.
Yeah.
Nilinotice tuko na freedom mingi hata UG. Kuna time tulikuwa tumeweka spaces fulani na wase wa UG tukiongea mbaya kuhusu gava tu. Wase wa UG wanakuja wanani DM wananiambia cheza chini manze, usimention Museveni hivyo bana. Yaani jamaa ako serious bana. Niambia wewe cheza tu chini. Kama mimi niko tu sawa hapa hivi, tunasumbua tu na unye.
Yeah.
Lakini tuko na freedom yetu tu, unajua tu vile unaweza jiexpress, but design huyu jamaa alikuwa wengi by the way. Niambia tu cheza chini bana.
Yeah. Yeah.
Hapo unaweza leta noma.
Yeah, haaminiki hizi zetu.
Hawaamini by the way, hawaamini sisi tunaweza toa president Twitter.
Yeah.
Yeah.
Na ako tu sawa.
Yeah, jo, ile ya unye. Yeah.
Wazee ilibidi atoke bana.
Really, naliongea na huruma.
Kwani mlimtoleaga gani?
Najua nili notice maybe alikuwa na run account vile anikalia. Kwa ile
Yeah, ye mwenyewe. Yo, alikuwa kaa Trump.
nika alikuwa na tweet nika Trump sasa.
Yeah.
But nili notice kuna interview fulani nitaisaka tu nitakushow. Kuna mahali alikuwa anaongea anasema vile amezoea kumtukana. Nacheki. Sasa ikakuwa obvious kumbe msee alikuwa anaona hizi matusi nacheki.
Yeah.
Oh.
Ikabidi ajitoe tu akuwe na peace of mind.
Yeah. Nakumbuka hiyo interview nasema. Nani umeona kitu wameniita leo sijui kitu kaa hiyo.
Wewe unaona wao ndio wananitukana bana.
Yeah.
Ah, hiyo Twitter hata niwaachie.
Yeah.
Alikuwa anaongea na huruma mwafu na zamani.
Nika feel. Nilifeel by the way. Kila time namtukana na nitukana.
But imekuwa nini kusata na nini ona watu washamwanzia na majina jo. Umecheki vile majuzi Ruto aliishia, walienda ile prayer yeye na Gachagua.
Yeah.
Umecheki hizo majina zimetokea jo.
Kuna ingine latest kule ninazijua ni ya Praying Mantis. Kuna
Yeah, after praying mantis kuna sasa majina wasee wamecome up nazo za nini za Kiislamu.
Mm.
Yeah, sijui akina Abdullahi, sio Lai.
Eh.
Oh, Abdullahi, oh.
Oh.
Yeah, sijui whatever ushuru amjacheki hizo vitu? Yeah, wasome shaina. Yeah, yani mpaka hizo sana ndio vitu nakwambia niko sure wase wengine wakionaga watu wa UG. Wewe wanashinda basi jo.
Wanashangaa bana aje aje.
Hii ni freedom 'Cause hata TZ unajua kuna hii freedom.
Hakuna.
Yeah, 'cause CCM haichekagi na watu pia.
Yeah. CCM.
Ati yaani nilishangaa pia kuna time kuna boy fulani anaitwa Kigogo. Huyu msee ana criticize gava sana.
Yeah.
Alafu foto yake ilikuwa ni foto ya Hov.
Yeah.
Yeah.
Alafu sasa gava, yani gava tu iko chini. Imeweka hiyo foto ya Hov.
Mm.
Inamtafuta.
Inamtafuta, tunatafuta msee. Hajui ni Jay-Z anatafuta.
Nakumbuka hiyo story tulibongaga juu yake.
Yeah.
Wali release mpaka statement ndio, lakini uzuri vile walikuwa corrected wali pull down.
Yeah.
Saizi hata ukienda hauwezi pata trace ya hiyo nini.
Yeah.
Watu tu imebaki ni ma screenshots.
Oh.
Vile lakini sulicheki Kigogo ni kali kama kabaiwa, eh?
Alikama kabaiwa akosaidia gava.
Alibaya saizi ako anasaidia gava.
Ongea virasa yani.
Yeah, yuko pro.
Unajua hii pesa tu kila mtu ako na price yake.
Yeah.
Yeah, amusemaga hivyo jo. Kuna ile price ile tutaimba.
Mm.
Yeah. Lakini mi the only thing sina, hakuna price ni life president. Hiyo si sina.
Mm.
Hiyo mi sina. Lakini zingine
Hii ni kweli.
Yeah.
niko na ka price. Kawa ilikuwa ni majuzi nani alitokea Jalango, alitokea kwa show ya Kibe.
Mazee ilikuwa fiti.
Ulicheki?
By the way ilikuwa ya jana I think. Jana usiku.
Yeah. So ulionaje?
Ah, Jalas, mi nili like design Jalas alirespond na Kibe. As much as wewe ni mheshimiwa, but kuna vile tu unaelewa mtaani vile kuko na cheki.
Yeah.
Naambia wewe Kibe sina kujua. Si huwa tunaelewa na wewe. Sasa mbona tunakosana?
Mm.
Sasa mimi ni mheshimiwa but wacha tusaidie watu.
Yeah.
Kibe ndio anadania anasema, ah, by the way kuna initiative niko nayo hapa. Ni aje si tujue vile tutafanya. Mimi YouTube yangu kwanza kaanza kubrag YouTube yangu iko fiti, naweza kurusha ka kitu.
Yeah.
Na nikaona ni idea fiti. Sasa Najua ukiangalia hiyo live, alafu vitu wasiongea kwa hiyo live, ka ile time ya Kibe, ile time vile alikuwa anasema story ya maandamano vile kinaanza. Sijui kama ulicheki vile wasee wanaingia wanatoa maoni zao.
Yeah. Yeah, nilicheki.
Unajua hapo hakuna censorship.
Mm.
Yeah.
Wewe unaongea chenye unataka. Ka style wana ni sawa. Sasa nikaona hii contribution at least una interact na wase one on one. Unasikia tu hakuna kujipendekeza. Yaani tu unasikia tu opinion ya wase ya ukweli. Unajua kazi za TV unapatanga kuna vile tu wamemoderate kiplani, hufai kuongea kitu fulani, nacheki.
Yeah.
Sasa nikaona Jalas akianza kusikiza tu Kibe design, maybe wako wanachapa hizo show maybe Friday zote. Jalas anaambia hivi na hivi, ele kuko hivi, nacheki. Anaweza act.
Oh, Azizi, but unajua sa si mi mufuatilia Kibe, kile Kibe udu ni uduigi like different people. 'Cause unajua different people, different opinions. So saizi si I think the first really political guy ali have ni Gaitho. Kuna msa aitwa Gaitho, unajua Gaitho?
Ah. Yeah, guys namjua.
Umsa alidu, yes, ni alidu hii nini ya real estate.
Mm.
Akiambia say vile this is what you can get in Phuket, Thailand.
Yeah.
Fuck it, Thailand. Jageo place.
Yeah.
Yeah, akwambia alafu hapa angalia Kenya hii madhogadhanio. Yeah, lakini Kenya vitu wago overpriced jo.
Kwanza real estate bana.
Yeah.
Ai shamba man. How azi.
Mm.
Lakini kitu imenibamba ni lately nimekuwa nikiangalia, sijui kama mmekuwa mkicheki prices za hata rent hizi maplace kaa kina Kile Lavi.
Mm.
Umecheki?
Uh-uh.
Yeah, wa Chinese wametusaidia. Vitu zimeplunge.
Yeah.
By the way, Kilimani saizi inanikalia Thika Road by the way.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Kitu kama 25 Gs unapata keja Kilimani saizi.
Yes, but sasa hiyo itakuwa tuseme inaweza kuwa small.
Mm.
But ukishafika ka 60, 3 bedroom, 74 bedroom.
Mm.
Hizi ni vitu ungepata kitambo.
Mm.
Kitambo ilikuwa tricky.
Yeah.
Na ni keja big, yani unaangalia hivi uko like hii sitting room jo ni hizo.
Mm.
Na hii ni juu ma Chinese walikama wakaweka hizo mabuilding refu refu na ziko empty.
Yeah. Yeah.
So since ziko empty, unajua kuna wase wa mind kuishi kwa hizo hao.
Yeah.
Because nasikia ati wase wamekama wakakuwa desperate mpaka kuna keja wanapatia wase at throwaway.
Mm. Mm.
So akipatiwa, si wase wana move from hizi hao za kitambo.
Mm.
So hizi hao za kitambo poa zinaenda up zikiwa cheaper. Kwa sababu unapata msee kuna keja kali but hakuna mtu ana.
Oh. Mm.
Hakuna mtu ana.
Sasa tuseme ka hizo za GTC imecheki ishakuwa occupied ka yote, si ndio?
Yeah.
Na wase wanafika bei bana.
Oh, hiyo iko wapi?
Sisi kwa hapo West. Hii imeandikwa I love Nairobi hizo mabuilding.
Yes, kwa West. Yeah, si but tunacheki hiyo West I think zinakuwaga zile ni hotel apartments.
Yeah.
So unacheki saa hizo ni kuna sana own apartments na kuna watu wanazirent out ka hoteli. So but sasa tukikam kwa hizi ma neighborhoods hizi akina Malavi na Kile, unapata ilitengenezwa tu ka residential.
Mm.
Alafu akai overprice. So vile Kenya vitu waga overpriced.
Mm.
Alafu the reality is the market will always be the market. So kama watu wezi afford, hawezi afford.
Yeah.
Nacheki. So hii ndio zinaenda up zikiwa ma ghost town. So kuna ma ghost town kibao huko.
Mm.
Kidrive usiku naangalia hivi nashindwa jo.
Kwani hakuna stima huko?
Yeah, jo. Yeah, mpaka nasikia ati au nini au washaga stima.
Yeah.
Yeah, ndio zikae occupied.
Oh, by then nilisikianga hiyo story. Hata ukibuy apartment, kuna wale wameweka tu macurtains hapo alafu anasha stima, anasema nacheki floor occupied.
Yeah. Mm.
Yeah.
Sasa wakati umesha move in, mazee una notice.
Unapata uko peke yako.
Uko solo jo.
Mazee wewe ni uko solo hapo.
Yeah. Yani
Ama unapata zingine ma BNB ziko hapo.
Yeah.
Kipigiwa nduru ukinini wezi wakikaa mkipiga nduru ni wewe peke yako tu.
Ni wewe tu solo.
So unless uaktie nini. Yeah. So kumekuwa na hiyo. Alafu talking of real estate and talking of properties, jui umefuatilia historia ya John Keen?
Nilifuatilia hata siku interested sana na hizo story.
Yeah, 'cause na doubt kama unajua John Keen. Unajua John Keen kweli?
Nasikia tu hiyo jina mimi.
Yeah.
Mm.
Nacheki jo ma.
Alikuwa kingpin. Huyo ndo alikuwa the real kingpin
Yeah, jo.
Eh.
Yeah.
siku za Moi.
Yeah.
Eh.
Alafu pia alikama kakosana Moi, si ndio?
Yeah, I think kuna time alikosa na Moi.
'Cause I think after kosana Moi yeye alijoin Kibaki DP. Walikuwa na Kibaki DP. But okay, kwa hii story yake ni the fact that by the time alikuwa na dedi, alikuwa na 13 billion worth of property in hiyo ni shares na stocks, vitu kaa hizo.
Mm. Mm.
Alafu alikuwa na land in Karen, yuko na land Narok na hii lakini sasa kuna watoi 14 na mawives watatu wameshindwa kusikizana. 13 billion shillings.
Aje sasa man.
So anapelekana kotini.
Si ni hesabu tu rahisi mimi naona tu hiyo.
Yeah.
Ama kuna mtu wa kwanza na feel anafaa kuwa na shares mob ama ni nini?
Ndio nashindwa.
Ai.
Wewe unaweza duaje? Although it's easier said than done, but nyinyi mnaweza do.
Mm.
Acha tuanze na za 13 billion.
13 bill.
Mko 17 people.
Kwa 17 people. Tunapiga hiyo hesabu. Usually the last born ndio anaachiwanga maybe kitu more kushinda wengine.
Yeah.
Hiyo ni poa kwetu.
The rest wachukue tu equal shares.
Aya. Sidhani firstborn. Sidhani firstborn anachukuanga shares fiti.
Ah, mi wanaga cause last born ndio waga nabakingi kwa boma. So kaa kuna story ya shamba, hiyo should be automatic. Last born.
But sasa tunaona hapo kuna ma lastborn wangapi sasa?
Yeah, malastborn watatu.
Eh?
Unajua kila wife ako na lastborn wake.
Oh, wako na kila, so hiyo shamba inagawanywa mara tatu.
Yeah.
Eh.
Hivyo by the way itakuwa the better.
Eh.
Ikwe mara tatu kwanza, alafu
Eh, hiyo kwanza mara tatu.
Lakini mara tatu itakuwa tricky juu kuna family moja iko na watu wengi kushinda family ingine.
Mm. Mm.
Nacheki. So hiyo ni kaa other kids are more equal than others.
Mm.
So mi naona the easier thing would be, sawa, let's forget the parents, the kids wapatiwe exact.
Mm. Mm.
Itakuwa ni hard sana kwetu kaa Afrika kukubali dem apatiwe exact, but itabidi.
Mm.
unajua by the way nimenotice hiyo story mahali noma iko. Unaweza pata si watoi, ni the three wives.
Yeah, the three wives, eh.
So unapata maybe the first wife anasema hii property nilikamna mzae, nacheki.
Yeah.
Alafu yule last born wa mwisho pia anapatiwa watoi wake kiburi, nacheki. Ambia zi hapana. I think mahali noma iko si hata kwa watoi.
Yeah, well.
Ni kwa hao madha watatu.
But mufil ni kama kuna certain level of wealth ukiwa nayo unafaa kuandika will.
Mm.
Yeah.
Au kama kuandika hivyo tu.
I think tu ni ile arrogance tu ya Afrika sitakufa.
Mm.
Najua.
Mm. Ama ile nikiandika na watu wajue vile nimeandika, kuna wale watataka niende mapema zaidi ya vile
'Cause yeah.
Hivyo.
nafaa kwenda.
Yeah.
Eh.
Alafu na feel kama will ya kitambo na will ya saizi ni different.
Mm.
Will ya kitambo ndio mtu ashow up na kamera ilikuwa like the whole village.
Mm.
Saizi ni phone tu.
Yeah.
So naandika na sign will, alafu na do a video recording.
Yeah.
Yeah, I'm sane, I'm 100% sane, nini nini nini. Any judge in this country jua une mwachia kuku tatu na deni, une mwachia shamba, une huyu mwingine, story kuisha.
Na sasa hizi liquidify hiyo properties kila kitu. Sema kama 13 billion.
Yeah, billion.
Alafu wagawe kila msee.
Mm.
Hii do ni mob bana.
Hiyo ndo ni mingi.
Yeah.
Hii si do ya kupigania bana.
Hiyo mi hata uniambie umenipatia short ya kitu kaa 10 mil kwa zile nafaa kupata.
Yeah. Yeah.
Mimi kipa tu 20 M naanza tu.
Eh, ambia sawa. Eh, sawa sawa. Eh, keep that. I can.
Yeah, 'cause mi hata ndo nafikiri wanafaa kufika hiyo level.
Yeah.
Like wengine one hiki tutapigania kotini for the rest of our lives.
Mm. What? Yeah.
Na hapo maloya tu.
Mi nipatieni 500 million, nyi endeleeni kupigana.
Yeah. Kuipigana, eh.
Yeah, nyi mpigane mpaka ule ata get. Mi ni get 500 M yangu, nianze life yangu.
Yeah.
Acheki.
Alafu unajua kuna possibility unaweza pata by the time hiyo kesi inaisha, lawyer amekula kama 2 billion hivi.
Yeah. Lawyer atakuwa amekula jo.
Mm.
Yeah. Kuna zile, alafu sa hiyo kuna waseka sisi wale mabuda zetu jo alituachia tu shida jo.
Una inherit shida.
Yeah, jo. Mi inherit shida jo. Mi buda hata angeniachia nusu mita ningekuwa natembea huku nje jo natishia watu jo.
Yuko tu sawa.
Hata nachua nusu bilioni na bado utosheki.
Yeah.
But inaonyesha kitu Kirubi alidu. So kila Kirubi.
Kirubi alikuwa wise.
Yeah, jo.
Alikuwa very wise.
Vile unacheki vile alisplit kila mtu.
Mm.
Hata umechikia kukuwa na dispute.
Mm.
Na hiyo story ikaisha hivyo.
Ikaisha hivyo.
Ila alikuwa wise.
Alafu but ile Kirubi ningeweza taka kwa nini hakuachia the youngest kid kitu yote?
Yes, yeah, no.
Kid ama wife msindo na I think ndakuachiwa kitu.
Zikuna mtoi mmoja watoi wake.
Ni wake kabisa.
Yeah, kuza alikuwa na watoi watatu, si ndio?
Mm.
So alikuwa na hawa wawili, Charlie na Dem wa Bigi, alafu kulikuwa na aka daughter kamoja.
Mm.
So daughter hakuachiwa chochote, so hawa wawili ndio wakamsplitia.
Mm.
Kamrushia tu hivi. Kama cha za macho tu.
Wakamwachia kakitu.
Mm.
Kamwachia yeye chukua kabilioni wende ulie kwa ile kona. Unajua nini?
Mm.
Chukua tu kabilioni tu hata si.
Eh, hivyo tu.
Yeah, jo, 'cause aliachia ma siblings wake kila ni half a billion each. Alafu I think daughter na nini wake waka inherit the rest. I think walikuwa wanatoka, everyone was walikuwa wanatoka na 8 billion. Yeah, so ndio wa mwingine akanini. Wanza ma siblings.
Si ndio sasa mtu tumeishi naye alafu mzae bibi yako anataka story zako, unajua?
Mm.
Yeah.
Sasa ingine tu kale kahuruma tu sasa huyu ni mtoi wetu.
Mm. Inaweza kuwa tu ni machungu ya mzae alisikia story mahali.
Yeah.
Mm.
Akasema akashuku hisi yake.
Azizi mi
Akashuka.
Wewe unaweza pata ni hivyo.
Azizi mi sikuwa nauliza hata hiyo juu ya huyo mtoi, nilikuwa nauliza juu ya vile yeye mwenyewe aliachia bro zake na masista zake. Yeah, so Kirubi aliachia bro wake na masista zake, aliwachia
By the
uone za hivyo.
Alikaa hivyo.
mi personally I believe na family kwanza.
Yeah, okay.
Acha na tu family yangu kwanza. Najua my siblings na niko na watoi.
Yeah.
My siblings ni responsibility ya mzae wangu, nacheki.
Yeah.
But watoi wangu wana come first. Kabla that another family na raise, nacheki.
Yeah.
Same way mzae angetufanyia hivi kuliko maanko zangu, nacheki.
Yeah.
Yeah.
Okay, but hiyo inakuonyesha basi vile Musa Kirubi ni mreal.
Mm.
'Cause Kirubi aliachia bro wake, Na masista zake, na walikuwa watu wa bigi, na kila mtu aliwachia half a billion.
Mm.
Na apart from that, Kirubi akiwa live always used to take care of all his family. So wote alimake sure ameeducate, I think watoi wote,
Mm.
my brothers and sisters zake walipata the best opportunities. 'Cause on the other side, Kibaki jo, ulichekigila Kibaki?
Na Kibaki sijui form ilikuwa ni gani, lakini cheki sister yake, alikuwa sister yake.
Kibaki alikuwa mtiaji jo. Yeah.
Mazee, situation huyu ni sister ya president bana.
But Kibaki mwambiaga watu jo, mi najua gani nini jo ni Lucy.
Alikuwa anamcontrol mbaya sana.
Yeah. Kuna wase kwa kaka hao pata Lucy maybe alikuwa akivua suruali kitu ni wet mbaya.
Unaweza fara jana nijisahau.
Yeah, jo. Kibaki anaingia.
Nakumbuka ile time ameita press conference hapo hivyo.
Yeah.
Jamaa amejitetea mazee, ako na wife moja ba.
Yeah.
Mazee. Na wife ako hapo kando, amenuna.
Yeah.
Eh.
Yeah, jo. Akitu.
Yule alikuwa anaja.
Mimi mahali ilinibamba ni ile, "If you have any other question, ask." Alafu watu wakahesitate kiasi. Akaangalia straight kwa macho, "Ask now or never."
Yeah.
Hii suluhisho saizi.
Yeah. Emilio, Emilio, tell them.
Eh, alikuwa
Hiyo sijaisahau.
Ah, ule yako anajaligi. Niko sure alikuwa na control vitu mob.
Yeah. Yeah, so yeye niko sure aliambiaga Emilio, na wewe kutoka leo una mabrothers na una sisters. Yeah, ni mimi na wewe. Alafu ule msee inakaa alikuwa msee weak sana, 'cause pia kuna a certain level of a weak man. Ile unajua wasi watasema he is a good president, but just because you're a good president it does not mean you are not a weak man.
Yeah.
Mm.
Yeah, 'cause ikifika level we ni billionaire na familia yako anaishi hivo, acheki.
By the way, yani unashinda sasa, wife anakuambia pesa yetu ni yetu.
Yeah.
Nacheki. Wengine wajipange.
Yeah. Ningetaka kujua kipatana kina Kirubi alikuwa na feel aje, 'cause unajua mkiwa that wealthy lazima kuwe kuna time na hang out nyi wote.
Mm.
So nakumbuka kuna ule bro wa Kirubi mmoja alikuwa anasema vile Kirubi alimpelekaga, I think ilikuwa one of those prestigious universities za majuu, akamfundisha kanini nini, na bado alimwachia nusu bilioni. Huyo buda niko namcriticize juu ya vitu mingi, lakini hiyo ni kitu moja nilimheshimu sana.
I think alijaribu create an empire. Saa vile aliwachia wase wasichome pia.
Yeah. Kuzulisikia hata nini, kuna hii clip ilikuwa ina go round ya ati vile majews hufanya biashara.
Mm.
Mlicheki? South African fulani alikuwa ana explain ati one of the reasons Jews wagawa rich, tuseme sisi watatu ni Jews, eh?
Mm. Mm. Mm.
Alafu wo supply coffee, alafu maybe wana supply tea, mi na supply sugar, sindio?
Mm. Mm. Mm.
All Jews businesses will buy from us whether we are more expensive or less quality.
Mm. Mm.
So the only thing wakibuy watakwambia ni aje, you need to improve on the quality.
Mm.
Now you, since we are all supporting you, you end up, unaona, ukiimprove on.
Mm. Okay.
And that's how they keep the wealth in the community. Sisi inakuaga,
Si hata Wahindi hufanyanga hivyo pia.
Mm.
yeah.
Wahindi maidhe hujengana, unapata mtu hii hata ashaanza kuingia kwa shop kaa kwa primo hivi.
Mm.
Mzaa akipass huyu mtu asha take over family. But sijaelewa mbona si yetu inakuwa different. Sijui
Ah, sisi yetu na
Yeah, like, mazee hiyo
kama ni culture ama
yeah.
nini yako ni ya udu. Ah, na unauza expe.
Yeah.
Sasa labda umeongeza bob.
tunachomeana si wenyewe.
Sasa umeongeza labda bob on top of vile ya huyu mwingine.
Yeah. Kitu msengine anauza.
Eh.
Sikia tu
Alafu
Ambia, hii yako ni expe sana.
mse ako expert mazee.
Mm.
Mse hizi nipatia na deni mazee. Cheki.
Yeah, zetu inakuaga hivyo. Ama mi ni best yako, si uniokole.
Mm.
Sa inakuwa ukianza kuokolea mabest yako na nini. So yeah, that's one of the reasons that majews waga wamenini. Yeah. But nini, so history ya nini John King kwenye mnaona ni easy, eh? Split.
Split hiyo story ishe bana. Hii ni hesabu tu mbio mbio kila.
Yeah.
Si unataka inheritance.
Yeah.
Si mgawe hiyo do tu. Kila mtu aanze life yake. Sasa watafight you for how long?
Yeah, wataifaitia. By the time wanaisplit.
Hii ni kakesi ya 10 years. Hiyo cheki.
Yeah. By the time wanaisplit itakuwa.
Kwa vile kuna ingine ile inakuachapia hii ya Njenga Karume. Bado haijaisha.
Oh, Jenga bado haijaisha?
Bado haijaisha.
Oh. Na Jenga si alikuwa richer than Kin.
Unaona tu. Njenga alikuwa na maesto, ma multi-billion estates.
Alikuwa. Yeah.
Yeso nazo alikuwa nazo fiti sana bigi. But unaona tu watu kwa TV wana fight bana. Wana fight.
Singawa vile watu wa Tuskys. Pigania Tuskys ikakufa.
Ona ya Tuskys pia.
Mm.
Na hapo Bland ilikuwa ni by the way.
The same two bullshit. Ile Buddha amededi, haja split nini. Huu brother anaamua wacha mimi ndio nilete CEO. Huu mwingine anasema wacha nilete CEO. CEO alikuwa kama msee fulani tulikuwa naye seko.
Yeah.
Alikuwa like mbele yetu I think wa by 1 year.
Mm.
Kuna time jo nimeona hapo jua na disrespect na watu hijo.
Yeah.
Kuzee sasa alikuwa ameandikwa na ule Buddha. Yeah. So kuna
Kamla kujitoa tu kama ni watu walimchuja.
I think wale ndio eventually walimchuja. Yeah.
Alafu ikadunda tu hivo. Saizi hakuna Tuskys yote, sindio?
Hakuna.
Kuna ile moja tawa, I think hata mimi imefungwa. Na ilikuwa nini fiti? Tuskys ilikuwa kana Nakumatt bana.
Yeah.
Oh, hiyo moja iko hapo karibu na INM building hapo.
Ah, sidhani kana hiyo. Hii ni moja iko hapo hivyo Tom Mboya, side ya commercial, unacheki.
Basi inamaanisha ziko mbili. Juu kuna hiyo moja bado imebaki.
Eh.
Yeah.
Eh, by the way, hiyo iko open pia, nimekumbuka.
Ile ilikuwa opposite City Market imechangiwa ikakuwa Naivas sahii.
Yeah.
Naivas ama Quickmart. Eh, Quickmart, eh.
Quickmart, yeah, Quickmart, yeah.
Yeah, kuzila nini ni simple. Yanakumat unajua vile ili happen.
Yeah.
Ni hao tu wa pantre yenyewe tu ndio walicheza watu. Silikuwa unaleta vitu zako. So unakaa unaleta vitu, wanauza, alafu wanakulipa.
Yeah.
So all they did ni every time unaleta, wanasema wajalipwa na wamelipwa. So alipi wase. Sika collapse. So everyone who used to supply akapoteza do. Hao wenyewe saizi ndio nasikia wana clean hiyo do, wanaiosha. Yeah, ati ma buildings zinatokea huku ma waste manini.
Ah.
Sababu hiyo story tu.
Wanaiosha mbaya. Alafu unajua Kenya waga ukishaiba kule, saa tu ushaiba.
Yeah.
Sasa chikimse.
Hiyo story inachorewa tu.
Yeah.
Ona uchumi vile ilifanywa. Huyu Kirubi na Madma unacheki, nasikianga pia alikuwa na hand in history ya uchumi.
Yeah. Yeah. Hiyo na ilikuwa ile ingine Kenatco ama ke kunaitwa?
Ni Ketraco. Ketraco ni ile kudistribute nini?
Yeah, hiyo.
I think ilikuwa Ketraco.
Hakukuwa na kitu kama Kenatco ile ya taxi ilikuwa inaitwa?
Oh, ile zile ziko airport. Sijui kama yeye pia alikuwa involved hapo.
Alikuwa involved hapo kweli?
Hiyo ilikuwa Kirubi, yeah. Hiyo nini ilikuwa gae.
Kwani Kenya kuomoka tu lazima ukuwe mwizi kiplani ama nini?
Yeah, hii country hawezi nini?
Ai.
Hawezi,
Lazima shortcut tu.
lazima ka shortcut fulani.
Either ukuwe politician ama mwizi tu.
Ilikuwa ka Kenatco taxis.
Eh.
Hiyo ndio ilikuwa yake like back in the days. So hiyo nini, yeah. Lakini sasa tunajua mi the only thing namrespectia ni after doing all that ali take care of family, so he did it for something.
Yeah.
Mi ile sinaga si understandigi nile you do all that then family iko pahali imesota.
Mazee.
Mu understand ukisema oh, out of family aka mseni ka pedophile hakuwezi kapatia do katakuwa even more pedophilic, unajua.
Yeah.
Lakini apart from that, why wouldn't you forgive your family? Nacheki.
Wenyewe umake do for what purpose na kuna wase wanaumia mahali.
Yeah.
Yeah.
So nacheki. So alafu it can't always be about the immediate family. Like kuna certain level of billions where it's not just about the immediate family. But mlichekia will ya nani ya umse pia, will ya buda anaitwa nani? Kibaki.
Kibaki by the way, nani alibenefit? Jimmy alibenefit peke yake, si ndio?
Watoi wake. So alisema hii ni nini ya watoi wake, na watoi wake wanaweza ipass to grandchildren but not their spouses.
Grandchildren. Eh, nilicheki hiyo by the way.
Yeah, aliweka hiyo.
Oh.
Mimi niliona hapo wako selfish kiplani ama unaonaje?
Asi spouses unajua, dem John is amua tu, oh me, you don't even make me come. I need another dude. Saizi anajua, akipata another dude anaenda kama amesota. Jana tulia hapo.
Ashachukua hiyo 50-50 imeenda hiyo.
Yeah, anaenda US ananunua tu kitool tu anakaa nayo kwa keja anaificha.
Yeah.
Wacha imbambi hapo.
Ashapata mtu wake sasa.
Yeah, wacha imbambi hapo jo. So hapo nilichekigi. So wacha tu go back to Twitter kidogo kabla tukam to hizi vitu zimehappen. So Twitter ulijipatagaje?
Twitter ni best yangu aliniintroduce tukiwa kampo. Nilikuwa hiyo time nilikuwa tu Facebook sana sana.
Yeah.
Akaniambia tu kuja Twitter at least huko nilikuwa napenda kuongea story ya futa sana on Facebook.
Yeah.
Alafu msee akaniambia Twitter ilikuwa fiti platform, sasa ongea kuhusu ball sana sana hivyo na hiyo banter. Akaninunulia account, ilikuwa 2012.
Yeah.
Nikajoin, nikanotice nimeanza kuwa addicted tu hivyo. Alafu nikijoin, najua nilikuwa na ile utoi mob mob, ile kuchokoza chokoza watu nicheki.
Yeah.
Unajua picha hata yako haiko hapo. So unaweza kasirisha hata mtu, una find join that.
Yeah.
Nika notice addiction imeanza kidogo kidogo. So for like almost 6 years nilikuwa chini ya maji. Nilikuwa msee mchokozi sana, mtiaji bedhe.
Yeah. Yeah.
Sasa wase walikuwa wanataka kujua huyu msee ni nani. Huyu msee upenda tu kuongea mbaya, huyu msee huongea mavi bana.
Yeah.
Haya, sasa kuna event fulani iliintroduceanga Twitter, ilikuwa 2018. Event fulani ya futa inaitwa KUT5. Sasa sijui kama umekuwa ukionanga hizo nini mali.
Yeah. Lakini hata nani pia alibonga juu yake. Billy Crazy Nairobian, kuna bonga juu hiyo five aside.
Yeah. So nikakuwa tempted kuishia bana. Alafu nilijua tu nimejipeana. So nikimeet na wasee, Najua naambia wewe nakujua, unacheki. Yeye anijui ni nani.
Yeah.
Then kuna msee akatake photo yangu chini ya maji. Akairusha juu. Ilikuwa ni best yangu by the way. Na nilimwambia acheze chini.
Yeah.
Akapost kwa sababu yeye ndio msee unaitwa Otero.
Oh.
Eh, mazee, nilipepeta hiyo siku bana. Kumbe ni hiki kimutu.
Yeah.
Huyu msee huongea mbaya. Huyu msee, yani nilipepetwa by the way, nilipepetwa like almost a whole week.
Yeah.
Sasa after hiyo nika notice following yangu ikaanza kugrow.
Yeah.
Unacheki. Hata vitu nilikuwa nachapa zilikuwa tu zinaenda ina reach large audience. I think wakati nilipatikana nilikuwa na like 5000 followers.
Yeah.
Hiyo time wakati nilijulikana picha yangu. Sa after kitu kama 2 weeks nilifikisha around 70,000 followers.
Yeah.
Sa hivyo nikaanzanga tu. Sa nikaongea kitu yote inaenda viral.
Oh.
Ndio hapo sa nikaanza tu kuwa addicted na KOT hivyo. Na hivyo nikaingia hiyo mtaa sasa.
Oh, yeah, but ni interesting. Oh, after raya zijue we ni nani ndio watu wakakufuata.
Bana. Sasa wakaanza kuniingilianga tu na hizo mameme. Hata ukiangalia online tu mameme nyingi naona tu ni picha ziko hapo tu.
Yeah. Yeah, but kitu moja ile mu pendaga juu yenyu, naonaga hiyo banter watu wengi haichukuagi personal, eh?
Kuna uchukua bro.
Yeah.
Kuna wase online kujia, najua nakuwa na shop ya kuna laptop tao hapo Imenti. Sasa wakati wase walinijua mimi ni nani, kuna mraia fulani alei babishi zake walimpiga photo kama amelewa, unacheki ile umejiachilia vibaya yenyewe unachoma, but aka delete. But mimi niliangalia photo nilikuwa nisha save. Sasa nikasema hii ni banter material.
Yeah, yeah.
Sasa the following day I think alikuwa ameupload hiyo photo, best yake alikuwa ameupload hiyo photo around 3 am, nilikuwa online. Nikasave hiyo photo. The following day around kama 8 9 hapo nikatag msee nikasema, "Hey, mazee, ona vile unalewa kama fala bana." Sijui, I think boy alikuwa amejikojolea, unacheki.
Yeah, yeah. Oh.
Sasa nikamrushia, nikamtag. Sasa akaanza kumpepera na hizo photos. Huyu jamaa akakaa mbaya sana. Akaniambia, wewe nitakupata tu, keep the same energy.
Yeah. Oh.
Nikasema wewe kuja, kwani wewe ni nani? Wewe kuja. Sasa mimi nikadhani ni mchezo tu.
Yeah, ni mchezo.
Kumbe jamaa ako serious. Najua hiyo photo maybe aliniambia ati ilienda kwa employer wake. Ikaenda sijui kwa madhe. Saa ananiambia unafanya nini Nairobi? Ona vile unalewa. Sasa huyu boy I think alikatch vibaya sana. So mimi niko kwa shop tu nafanya mashughuli. Around 6 hapo nashangaa rende ya mtu kama I think 17 guys wamenikujia bana.
Yeah.
Sema venye ulikuwa unasema. Wazee, kusema kweli nilitetemeka kidogo. Sema venye ulikuwa unasema. Hey.
Keep the same energy.
Hey wazee, keep the same energy.
Yeah.
Sema ulikuwa unasema, alafu walikuja kwa wamelewa wote.
Yeah, tayari.
Najua, alafu najua mtu mlevi anaweza fanya cha anafanya. Lakini enough kuna next shop zilikuwa hapo, mafundi wenzangu na cheki wa come through, but hey, walinisumbua kwa hiyo shop msee.
Ah, oh.
Nilikaa hapo kama ndani ya shop, sikutoka ndani ya shop kitu kama 3 hours hivi.
Yeah, mpaka umake sure wamejipea shughuli.
Wazee. Na tu hivi. Wazee wamenikujia bana.
Eh?
Wallahi, wengine wanapiga tunakaa backup.
Yeah.
Hey.
Backup ilikam kweli?
Hey, walikam. Hata kulikuwa na makarao online hapo, kaniambia ni aje.
Oh.
Bado hao vijana wako. Kuna wenye walitoka LA I think. Walikam na Land Cruiser hadi kwa hiyo building yetu.
Oh.
Wakanipeleka home.
Yeah.
Nilikuwa nimetense. Nilikuwa nimetia njeve vibaya sana.
Oh.
Sijai sumbua na mtu Nairobi bana. Mimi ni mtu wa kukuja. Sasa una feel insecure ukiwa kwa mat.
Yeah.
Yaani ukiwa kwa mat. Hai. Hai.
Yeah.
Hapo nikasema, acha niache hizi ma controversy mob on Twitter. Sasa acha nianze kufocus na vitu zingine tu. Nianze kujijenga kwa vile already nishaanza kwa brand. Sasa hizi ma brands zina approach.
Yeah.
Wacha tu nianze kufocus na vitu zingine tu za maana. Nikasema, niache nichore hizo utoi za banta kuingilia ingilia wasee.
Oh.
Kama hizi kubanta msee na banta msee najua. Kama msee kaa Bili, tuza mkamoni tuvurugane tu huko.
Yeah, yeah.
Najua iko friendly msee najua.
Yeah.
Basi siku hizi kama ni msee stranger.
Yeah, unaogopa.
Na hata sikuogopa, niliamua tu kuchorea. Kwa vile notice hata siku hizi unaona story ya cancel culture pia.
Yeah, yeah, yeah.
Vile imeintroduce mtaani. Unaweza criticize msee upate ameweza kureport kwa hizo mabrand.
Yeah.
Kwa vile already might happen, unaargue na msee anakimbia kwa hiyo kitu una push. Anaenda kwa customer care anaambia huyu msee wenu bana, ona vitu anaongea.
Is this the image you want for your product?
Yeah, nacheki. Hiyo cancel culture by the way nimenotice.
Yeah,
Hii ni bad energy by the way.
Yeah, hiyo naijuaga. Yeah, alright.
Hii ni bad energy.
Alafu nini, alafu unapata kwa hizi mabrands mostly madem ndio wako in power.
Alafu sha notice madem ka kuna watu wameembrace hiyo cancel culture ni madem.
Ni kweli.
Yeah, madem wachekagi, hatakagi second chances nikaa.
Hata kusikia tu story tu vile iko, hawataki kujali. Sijaelewa mbona society imeanza kwa hivyo.
Yeah.
Na tunaelekea bad direction ikiendelea hivyo.
Yeah, inakuwaga ni hard kiasi.
As much as kitu iko sensitive, at least sikia the other side of the story pia. Naelewa na kuna watiaji hapa nje. Lakini at least pia na another chance. Ni nini na hii inaendelea? Nacheki. Yeah.
Alafu hiyo kuchagua jina Osama.
Osama, I think kitambo nilikuwa najiita Otero. Hivyo Otero peke yake. Kwa vile nilitoka kwa ule msee wa Keishaka, si unajua Roba?
Yeah, Roba, yeah.
Roba Otero. Sasa nilikuwa nimadmire tu, sasa nikasema acha nijiite hivyo. Alafu nilikuwa tu fan wa wasee. Kwa vile hata hizo time kitambo nilikuwa na apart from banter, utapata nilikuwa tu napenda kutweet lyrics za uko fulani sana sana by the way. Sasa content yangu by the way ilikuwa sana sana about hip hop by the way. Yeah, wewe nilikuwa nakufuatilianga kitambo, naelewa.
Yeah.
So later on mi nikakuwa interested in hiyo story ya Osama. Kuna document nilikuwa nawatch tu ya Osama. Si unajua the famous Osama.
Yeah.
Na nika nice na ideas za huyu msee tu. Ah, nikamla hata niandike tu Osama Otero tu hiyo.
Yeah, buda uplan kwenda US.
Ah, hiyo nilishakubali tu. Hiyo niliambia tu by the way. Sijui hiki kitu ni kweli by the way.
Azizi, unajua nimesema kaa joke, but vile umesema ti idea zake ziliku nice, niko like, hey, utaki kwenda US buda. 'Cause
Sasa nacheki, mimi nilisikia ukiambia kuhusu Seto, nasikia embassy wanakupata tu, nasikia mambo yako.
kuna a certain level of nini ile itakuwa ni tricky. I don't think uko allowed kuwa pahali ukisema death to America. Hiyo najua ni shida hiyo. Hauwezi sema vitu kaa hizo. Nachuki. Lakini unaweza enjoy states. I think unaweza enjoy Biden, Trump. I think kuna zile vitu zinabaki. The only thing ni usikae ni uko pro terrorism. Unaweza criticize even the Second Amendment.
Oh.
But ukikaa ni kama uko pro nini, hapo hapo ni inakaa inakuwa shida.
Oh, nilicheki kamera tu.
But of course we si pro terrorism.
Exactly tu. Si una like tu msee tu, nasema na like huyu msee.
Yeah.
Hivyo tu. Si ya like tu anafanya, mimi na like tu, unacheki. Yeah. Si nika kuwatch movie. Unacheki Otero akipiga msee, si amepiga msee. Una like tu msee vile ako, unacheki.
Yeah.
Yeah.
Oh, so kuna like msejua nini cha?
Mimi nilikuwa tuna like vile alikuwa brilliant. Najua
Mse alikuwa mimi alikuwa fala.
ni historia nini nilifanya akaanza kwa tu fala. Si unaelewa vile religion inafanyanga wasee.
Yeah.
Okay, by mimi sikuwa mfano wa religion. Sasa hope sichomi by the. Unajua hii kitu kwa sensitive by the kwa wasee wengi. Ama wewe umeokoka pia?
Yeah, watu waga sensitive. Yeah.
Nani?
Yeah.
Niliokokaga nikiwa mtoi. After that, shetani.
Ah.
Watu wamekuwa sensitive nayo 'cause sisi kuna time wiki tumedu ngeshi na ecstatic. Hey, watu waliget all up in their feelings, yani mpaka saizi hata nimesema wacha tutupumue ndio
Nilicheki hiyo by the way.
wacha watu wa relax kidogo. Kuna watu wanaichukuaga to heart sana.
Too personal, yeah.
'Cause mi na ulisikia vile msa wako alidedi?
Nani?
Sio sama.
Si alikuwa short ama? Yeah.
Yeah, but ulisikia ati alikuwa na very healthy porn collection.
Huyo msee najua, huyo msee I think alikuwa anapendanga nani? Whitney.
Yeah, kwa penda Whitney pia.
Alikuwa na fantasize naye mbaya sana by the way.
Yeah.
Hey.
Alafu pia alikuwa fan wa Arsenal jo. Unajua?
Kwa Arsenal, eh.
Yeah. Alikuwa guna jo.
Alikuwa guna mbaya.
Sasa yeye alikuwa literally Ghana.
Oh, eh.
Yeah, so ukasikia vile kwa unaenjoy ati finding him is easy.
Eh.
Look for that cave with a dish. Yeah, jo kuna dish hapo.
Akina games, ndio?
Yeah.
Unaweza pata hiyo ndo alimpata hata.
Game ya Arsenal ikihappen iko hapo.
Eh.
Yeah, iko.
Eh.
Yeah, alibaki amepatikana.
Patikana. Yo, the
So.
Hizo maharddisk by then nisikia ilikuwa na content huko ndani.
famous ladies and gentlemen, we got him.
Yeah.
Yeah.
Hiyo kitu waga inabamba wasee.
Waka celebrate.
Lakini kwa ukweli msee aliuliwa kweli hivyo hivyo ama
Yeah, alidedishwa na akamrap nani. Saizi angeshatokea.
mbona walimwrap hivyo akamrusha the sea? Unajua hiyo story pia mimi naonanga ime make sense.
'Cause angekuwa trophy.
Yasi. Yeah.
Angekuwa trophy. Wase.
So fanya vile walifanya design ya Saddam. Naona ya Saddam tu ilikuwa publicly tu hivyo na unamalizia msee.
Yeah.
Najua at least ya Saddam mimi naweza believe. But huyu msee mwingine
Yeah. Azi ali nini? Angekuwa shatokea jo.
ama msee unaweza pata msee alidedi kitambo maybe pia.
'Cause huyo msee bado alikuwa na complications zingine mob. Unajua alikuwa na kidney problems.
Kwa hiyo 10 years msee.
Yeah. Oh, so hizo ndio vitu walikuwa nafuatilia kamseka kiingia kwa cave na nini.
So
Kiingia kwa cave kakienda kufanya dialysis, eh? Kuzile vitu musemaga alikuwa fala, the fact that budaki alikuwa super rich na alikuwa ana inherit do yote, hakukuwa na haja.
Kuna msee niona akiuliza hiyo story Twitter by the way, sijui ilikuwa ni Droid, alisema huyu msee Kwa walikuwa na do. I think babake alikuwa worth $50 billion.
Yeah.
Msee mwenyewe alikuwa engineer by the way, si ndio?
Yeah.
Alifanya civil engineering. After hiyo akaenda akastudy nini story ya business.
Yeah.
Later on akaanza kutafuta mafala. So naelewa mafala nasema gani?
Yeah.
Wanaunda wanafanya vitu zao za ufala. Yeah.
But inaweza kuwa hiyo design ya, sijui kama mmewatch hii show iko Netflix inajiita Beef.
Yeah, na fund. Yeah, beef nimewatch.
Cheki Beef. Inaweza kuwa ni hiyo ujinga. Kuna time alifeel ni kama amecrossiwa na state.
Yeah.
Hiyo time aliwa help kufight Soviet, wakadefeat Soviet, then some things happened.
Yeah.
Wakarusha hiyo blame yote kwake. So I think hiyo
Yeah.
Wakamgeuzia. Si unaona hapo na hiyo idea ndo nakwambia, that's why I'm like hiyo part.
walimgeuzia. So hiyo nini yote, hiyo uchungu yote, hata kama uko na dongapi, una feel ni kama kuna mahali unaweza weka ka revenge na
Yeah.
Unakuwa very personal na hiyo story.
usishikwe. Unaona ni kama naweza fanya hivi na nisipatikane. Kumbe the more una dig deep, the more wanakutafuta.
Yeah, the more.
The more wana
Yeah, the more. Bas.
Ukiangalia huyu msee anajua aliwork na the same government, unacheki?
Yeah.
So ukiona aliamua tu ku revenge hivyo. Sasa mkiona revenge yake ilikuwa ni about story ya hiyo country ama ilikuwa about religion?
Walimgeuzia.
Ilikuwa story ya religion ilimuinfluence kweli?
Yeah, ilikuwa religion. Of course yo tumiaga religion. Unajua vile au fanyaga ni one difference between Muslims na Christians, from an outsider looking in ni Muslims are actually believers. Najua they believe in what sisi tunakuaga 50-50.
Yeah.
Najua inakuaga na zile za
Lakini yetu naye inachomanga kifulani.
yeah.
Yetu choma madhi.
Yeah, tunakuaga 50-50 jo.
Yetu naye inachomanga.
Alafu talking of that, mlichekio nini video ya Gachagua na Ruto vile walienda prayers?
Hiyo clip ilikuwa tu funny tu.
Haukuona?
Kuna picha nimekuwa nikiona, but it's
Hebu icheki.
Walienda prayers jo.
like I'm too slow, I'm not getting the joke. Naona wase waki
Si haukuona watu wakiwa chini kuna kamsee kako juu, wakiwa juu kuna kamsee kako chini.
Alikuwa out of place yani, unacheki.
Oh, okay.
Wakati watu wameinama, ya ako juu.
Yeah. Yeah. Watu wakiwa juu yeye ameinama.
Hadi sasa akasema maybe msee hujifanya, maybe msee hujifanya pia.
Alikuwa anakaa confused mbaya. Ati yojifanya fala?
Yaani mimi nashuku tu.
Azizi.
Ama kwa hivyo naturally.
Yuko tu hivyo natural. Ni mse tu wa kuchoma picha. Alafu unajua ati normally kile ina happenigi, Waislamu wakikuinvite kwa hiyo kitu, prayers hufai kuwa join. Unafaa tu kunini juju, lakini time ya prayers unaacha.
Unajipatia shughuli.
So wasi wawili ndio waliamua kwa sababu bado wako campaign mode. Ama uona feel aje?
Wanacheza na PR mob, hizo PR mob ni kama wako campaign mode.
Yeah.
Kasa hizo wanajipendekeza the other side. Kidogo tunaona next wako kwa church mahali, unacheki.
Yeah. So alikuwa pale juu, yeye yuko chini, watu wako juu. Watu wakiwa juu, yeye yuko chini. Ilikuwa confusing sana.
Ilikuwa naisha mbaya sana hiyo clip.
Alafu nasikia kuna tu pia alikuwa anasema ati hiyo prayer ndio idu, lazima ukuwe we ni Muslim. Yeah, so the only reason waliachiwa get away nayo ni unajua huwezi do anything to a president and a
To a
Yeah.
deputy.
president, yeah.
But ati watu sisi wa kawaida ukuwe invited, ukia unaambua buda.
Mimi kwenye ile place kama si niliambiwa inakuwa illegal sana kuingia ile place kama wewe si believer huko ndani.
Yeah, unafaa kuwa hivyo.
Lazima uwe umerecite. Kuna kitu fulani nimesahau hiyo kitu ni gani, but kuna kitu fulani ukiambiwa urecite na urecite, umekuwa wewe ni wewe ushakuwa Muslim.
Usha qualify.
Yeah.
So there's nothing else you can say. Hauwezi toka, hauwezi escape, hauwezi sema denounce.
Yeah.
Nilisikia mzee fulani akiconvertiwa kwa radio station fulani.
Yeah.
Alipiga simu akasema anataka kuconvert nini nini, akapiga piga story kiasi, akaambiwa sawa, repeat these words.
Oh.
The moment umerepeat hizo words ni hivyo.
Na ka repeat hizo. Nani hivyo? Ai.
So anything you do from there on, you are charged under the laws of
Yeah, but ka uko kwa tenje at least ajue ni nani.
Ajui.
Yeah.
Hatujuani.
nyewe ukiwa tenje, unless mabesta wako sawa ndio snitch.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu na walikeanga wengine wana discipline na in what they believe in as compared this idea Christians. Christians manze kuna hypocrisy mob sana.
Yeah. Siwa.
Nachiki mapasta vile wanafanyanga wasi.
Yeah. Yeah, mapasta wanakuwaga na za ovyo tu.
Inakuwa busy by the way.
Yeah. Inakuwaga. Na wanatengeza do, so siwezi wa blame.
Eka hii church nilicheki itwangaje hii church? Hii church tu ya ipo, hii church ya IG sasa mimi naitanga Instagram church. Ni sita mama ni gani?
Yeah, sitam, yeah.
Wasema kafunga.
Yeah, wanakafunga.
Cheki net worth yao ni 1.2.
Yeah, billion.
But at least mali naona at least wana make sense. Ndio wanajua wako busy. Alafu wako na mabiz zingine zina support kama mahosi, mashule wako nazo, wako na nini za furnitures.
Yeah. Oh, akona mahosi.
Sana saa maze nilishangaa bana.
Yeah, wanauza mpaka furniture. Hey, Jesus was a carpenter. Jesus was son of a carpenter.
By the way, yeah, saa
Oh. Joseph Furnitures. Hii ni za kwa kali. Joseph Furnitures by Sitam.
Furnitures.
by unaweza pata inaitwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa nikaona at least wanajenga society. Design Catholic pia hufanyanga hivyo. Kuona mahosi na mashule. Lakini kuna hizi mafani fani churches nilikuwa nashangaa.
Yeah.
Hii unaenda kama ya Ng'ang'a sasa, Pastor Ng'ang'a.
Yeah.
Wewe umeenda tu YouTube angalia vitu msifanya.
Hey, hiyo ndio vitu za ajabu jo.
Ni comedy bana.
Yeah, ni comedy. Lakini saa kuna msee ni comedy ya 100% Mankush.
Anaita ama
Eh.
Yeah, unajua kama Mankush?
Mankusha mjua.
Alafu Mankush kwanza nini sikia ati mjuni yake alibonga na yeye akamwambia iko nene. So nani kumdungia ndio nisikie. Cause the first time nilimdungia aliniambia jo buda usipofuel X5 mimi sikuji. So nasikia mtoi wake alibonga na yeye. So nataka kubonga naye ni chekini aje. But mimi mse kama Mankush na mrespect, hata Pastor Ng'ang'a na respect more than maybe akina the Kiunas.
Ng'ang'a at least wako real. Anasema wanajua kitu anafanya.
Wako real.
Ng'ang'a anakwambianga mimi nimekuja hapa kuhubiria na mnilipe sadaka.
Yeah.
Nataka sana, anasema pastor mnataka alale njaa.
Yeah, 'cause hata Mankush anakuwaga na hizo. Yeah, hata ile kuna time Pastor Ng'ang'a alikosana msee anamwambia mimi najua nikienda kwa bank sipagagi laini. Sipagi laini kama
Alisema ukweli.
yeah, yeah. So ja, I know, see like
Vile ile tunaitoka private. Ile alisema anaenda place private.
Prestige.
yeah.
Inaitwa Prestige Banking.
Hey.
Anaingia pale anapatiwa chai, anaulizwa are you happy with our banking? Kwa sababu kuna wale wasi wakiamua ku withdraw, banki inaweza tingika.
Ai, manager anaambianga, anapiganga simu.
Yeah. Anaambiwa like what can we do to make him happy? Si kama sisi wale I want to close my account, naambiwa kwenda huko. I will drop your money at your house.
Takurushia M-Pesa balance yako.
Yeah, takurushia M-Pesa.
Takurushia M-Pesa.
Yeah, naka balance yako inaweza fit kwa M-Pesa hata hawana shughuli na wewe. Yeah, so kuna
Kulikuwa ni msee mwingine alikuwa anaitwangaje? Huyu pia alikuwa anatumia tu science na niliona alisurvive. Alikuwa anaitwaje huyu msee wa 310? Ilikuwa ni Kanyari, Kanyari.
Oh, Kanyari. Yeah.
Alienda wapi msee?
Kanyari yuko. Kuna hata majuzi wasa walikuwa wanasema like ati yuko anawake in mysterious ways. Because alikuwa in two channels at the same time na yuko live na alikuwa amevaa shati different. Hamkuona hiyo kitu kuna trend?
Siona.
Kuna msee alikuwa ameweka like huyu msee yuko live hizi anaomba hii mbegu,
Sasa wakaanza kusema
Eh.
but alikuwa channel zote mbili.
Oh.
Yeah. So sijui vile hiyo nini yake ilitoka gapi. Yeah. So wacha to go back to story kadhaa pia zile nimecheki online. Sijui kama mmecheki story ya ufala fala fulani anaitwa Don Solomon. Memcheki?
Mm.
So huu Don Solomon ni nini wannabe? Ni Hushpuppi wannabe.
Mm.
So of course yuko na that Gucci bag. Unajua hizi raha zote lazima zikuwe na Gucci.
Yeah.
Alafu Instagram. Like vile hizi waga lazima wakuwe na Instagram account.
Mm.
Na ni fraudster. So
Unajua do ya shortcuts lazima ishout. Lazima tu.
yenyewe. Ndio watu waione.
Si Hushpuppi alipatikana hiyo design IG.
Mm.
Na angeishi tu vizuri kabisa. So huu fala ati yuko na fraud cases stretching from Melbourne, Australia to Kampala, Uganda and Nairobi, Kenya.
Kilimani, Kilimani.
So yeah, so Don Solomon aka Mukisa Okelo aka Ton Taban Suleiman Malish aka Yi aka Big Papa.
Ala ni Mkenya?
Yeah, Big Papa, si Big Papa. Is wanted for depositing a bad check of 599,000 in favor of Naivas Limited.
Mm.
Alafu akapata 10 television sets za 55 inch. Hapo ni kwa the Mwembe Tayari branch on March 5th, March 8th, 2023. Alafu humse around the same time the fugitive believed to be a South Sudanese also fraudulently obtained assorted steel rods from Bayfair Hardware 842,000 Bombolulu.
Mm.
Alafu by depositing a bad check. So yo patiana tu chukuaga vitu na wapatia bad check, nyi muende muikash kajitombe.
Oh.
Yeah. Alafu pia yuko on the run for failing to pay a bill of 1.045 million after kuishi kwa hoteli. Hizi hoteli zina wakigiaji. So mimi naweza ingia tu kwa hoteli na niishi tu bila hakuna any sort of security,
Bila kulipa.
I think ni notice wa hoteli pia wanajudging msee vile amejileta.
si ndio?
Wakiona tu msee unakaa tu umeomoka, kwa hiyo haiwezi sumbua. Unajua ukiona tu kale kafala fulani, wewe lazima uambie wewe lipa kwanza.
Waambie
Hapo tunalipanga kwanza alafu
ndio ulale.
sasa msee kuja na range hapo useme kuna squad yake range ziko hapo tatu. Mingia hapo.
Mm.
Msee wa reservation acheki yule unajibeba.
Mm.
Unajua hata kusumbua. Yeye anaona atakuwa anachoma biz.
Yeah, yenyewe.
Kuna hiyo.
Sasa unakaa tu hapo.
Una
Confidence inasaidianga wase bedhe.
Yeah.
Confidence hasa uko nayo.
Alafu Instagram be like, look at my digital footprint. Nacheki juka saizi simeanza kujudge ule chali wa Akothee ati ana digital footprint.
oh.
Tumetafuta, be tumetafuta.
Yeah. Amekuwa akitafutwa hapatikani.
Tutafuta, lazima tutapata results, lazima. Tumetafuta. Tunaona wase usiku juzi.
Yeah.
Wanasema lazima tujue msee ni nani. Si ati sisi watu wabaya, but tuko convinced tunataka kujua msee ni nani.
Yeah.
Eh.
Nothing. Kuna nothing.
Hey, by the way, mbona how come?
Ndio watu wanauliza.
Una believe ako genuine?
Sapo sijui, mi sijui. Yeah, but normally sudem you getigi in quotes high value men anakwaga like men who are richer than her. Why would she go for some dude who's poorer?
Oh, huyu msee ni pora?
Ncheki. 'Cause watu wanasema yuko out kumuosha.
Jamaa na do.
Yeah.
Haujakuwa ukiona watu wanasema nikaa the other way round, anakaeni anataka kutandika Akothee.
Oh.
Alafu unajua mlami kutandika demka Akothee ni rahisi, 'cause kama amezoea walami kuwa na do.
Yeah. Mm.
Yeah, anaweza jipata
Yeah.
Ameoshwa.
yeah, ameoshwa.
Na kodhe ako fiti na do, bedhi ako na do.
Yeah, na do udem ana do. Yeah. So cha tungoje tucheki nini. Yeah, so hii raya pia iko wanted. Okay, one of the funniest things ile nilibambika na yeye, jelo madem furahiaga vitu za kipumbavu.
Mm.
So kuna ndaye aligift dem TV host wa UG,
Aha.
Mm.
na hiyo ndaye ilikuwa imeibiwa Congo DRC jo.
Ai.
So dem jo alikuwa naidrive Kampala, Interpol wakaikujia.
Yeah. Oh shit.
Yeah. Ira inajita Big Papa. So nachikiaje watu ni ma fraudsters.
Hey.
Silikuwa kuna mwingine ya wa South Sudan, hata aliletwanga Citizen.
Mm.
Yeah.
Alikuwa aitwangaje?
Yeah, nakumbuka.
Malong, something Malong.
Mm.
Wewe unachapaga manini kwa room na do, si ndio?
Msee alikuwa anadanganya tu live tu. Anakaa tu fraudster.
Mm.
Yeah.
Anasema yeye ni motivational speaker.
Mm.
Anasema tu anaamkanga asubuhi, anaomba do anapata.
Mm.
Ana pray to God, anapata do.
Mm.
Yeah.
Kumbe ni ka fraud. Kumbe Museveni ashamwangalia mahali. Alikuwa anafuatwa na Museveni.
Mm.
Oh, alipatagwa?
I think alifuatwa. I think anaserve.
Hey, huko UG, eh?
UG. Either ni life ama ni 7 years.
Yeah.
And Museveni alimweka ndani.
Oh, mi ushindagwa nasi kuwa tu chini ya maji. What's so hard with kuwa chini ya maji?
I don't know.
'Cause kama mi siko chini ya maji naweza kuwa hizo akina Mapanama, kuna kugana gani ile Cayman Islands huko.
Cayman Island.
Huko naweza kuwa huko nikishout.
Unachapa tu life bana.
Yeah.
But hapa Africa kuwa chini ya maji as long as naishi vizuri.
Yeah, unaishi tu vizuri.
Lakini hasa kile kitu yao hata suti yao asivaa. Hata suti fulani kala fulani fani sana.
Yeah.
Kidogo IG yako huko.
Yeah, waga lazima.
Ulevi akichapa sherehe ni hiyo lazima kila mtu ajue. I think maybe history hii ndio tu ya shortcuts mimi nikushow. Lazima tu shout.
Yeah. Nikaa wale maboi walikuwa wanaitwa nga maboi walidedishwa last year, tulibonga hata juu yao.
The yeah, wale wali con sijui like yeah, katwa deki.
Katwa mpaka deki, si ndio? Yeah.
Wewe kina Franco Begio.
Yeah. Uko unajua msee?
Mazee boy tulisoma naye by the way.
Yeah.
Boy alikuwa ka form one wangu tu mazee. Mimi hata sielewi nini happen hiyo. Nilishangaa sana na hiyo story. Juu mimi nikimuona like a month, 2 months before tuli hang out na yeye. Najua unaweza jua tu msee ako fiti. Sasa nikaelewa kumbe alikuwa msee hii squad, but mimi sikuwa na hiyo ndio iko na reflect kwa life yake.
Yeah, oh, mlipata.
Sasa mimi nakuwa na a lot of questions na hiyo story pia.
Oh, kasi hivyo ni zile umejipata umeanza siku yako ya kwanza ukadedi. Unajua
Mm.
Unaweza pata maybe kwa vile nilishangaa sana bana.
watu sahau hivyo. Yeah.
Najua obvious nikimuona vile angekuwa hivyo, lazima nijue ako na do tu, unacheki. Lakini ai nilishangaa sana. Sasa mimi believing personally, si ati namtetea, alijipata kwa hiyo situation under circumstance.
Yeah.
Maybe squad alikuwa nao.
Oh. Yeah.
Vile umesema ni maybe alikuwa ameanza anza ama msee alishuku hii ni squad moja.
Yeah, 'cause kuna ile kaa wewe pia unafaa kuchukua ulikuwa na bahati. 'Cause what if ule mse alikuwa na mtrace angewapata pamoja. Huwezi jitetea.
Unacheki?
Mm.
Yeah.
Ni kwetu naye alafu pale mna hang out pamoja. Najua msee kama umemuosha. Najua yenyewe mtu akioshwa dailanga lazima akashi. Huwezi jua mahali utoa hiyo do mazee. Mtu anakuosha.
Yeah.
Ilikuwa ni hiyo kara alikuwa ameoshwa ngapi? 600.
Hata sikumbuki ilikuwa donga.
Ilikuwa I think after hiyo incident. Najua mimi huchapa hiyo 1 plus 1. After hiyo karau ameoshwa 600 Gs. Na ilikuwa ni Kasarani.
Yeah.
A week later maboi wameangushwa mahali nasikia wamekatwa katwa, walikufa vibaya bana.
Yeah, alikufa vibaya.
Ile ilikuwa unyama ile.
'Cause I think autopsy kuonyesha alikatwa sehemu nyeti wakiwa live.
Mm.
Yeah, jo.
Hai.
Ni ile ya nikaa ile ya nani huyu buda anaitwa nani jo? Ile ya Makoha. Afadhali uninyonge. Jo. Yenyewe jo afadhali.
Kuishi bila sehemu nyeti. Kwa hata tuseme tu aikate tu vizuri na ichukue arushie dogi na kwambia enda home.
Ami afadhali ninyonge.
Yeah, afadhali tu dead.
Si ndio?
Ah, afadhali ninyonge mimi.
Yes.
Ah, ninyonge tu. Nitaishi aje vile hiyo?
Sehemu nyeti unajuaga waga inapunguza stress saa zingine.
Utaishi aje wazi? Uko tu mahali, hata washroom wazi utaendaje sasa?
Mi hata sijali juu ya washroom.
Unatulia.
Mi najali juu ile time nimeamka asubuhi
Unatulia tu.
Yeah.
niko let me hold something.
Yeah.
Ah, ile mimi siwezi.
Hakuna.
Ah, acha ninyonge tu, acha ninyonge tu.
Yeah.
So walienda hapo walidedi vibaya.
Kuna mwingine nisikia aling'olewanga ribs kwanza, side ya right. Sasa probably alikufa tu hivyo. Alafu wenye walisema walipata wild animals zikisosi tu mamiguu zao.
Yeah. Oh. Kenya kuna wanyama. Oh, damn.
Shit.
Hayo lazima wase hiyo squad, kuna kitu mbaya ilifanyika hapo.
Acha tu niishi maisha yangu ya.
Wacha tu tuishi maisha yetu ya
Acha tu tuishi maisha, si kwa ubaya. Tutang'ang'ana tu.
Mashortcut nyingi tunachorea tu.
Yeah. Kwanza ikikamtui maisha, kuna kitu moja nilikuwa nimemention kwako off nini, but unajua kwa vile tunasemaga Twitter ni place ya wasee kulearn, eh? So nicheki majuzi, I think wewe ndio ulikuwa umepost ile earnings za anaitwa Mungai Eve, then watu wakaanza kudebate juu yake, ama wewe ndio ukamreply.
Kuna msee alipost, alafu sasa tukadandia hapo. Nikamwambia kuna possibility ana earn hivyo.
Yeah. Na sasa ndio nakwambia sasa sisi tutakwambia yes ana hivo.
Ni ukweli.
Yeah. YouTube ina pesa jo, watu wetu jo. Yaani ukiona sisi tunang'ang'ana hivi tunatry kuita, we are chasing the bag. Hiyo tunaiona Tunaiona.
Naiona tu.
Alafu kila watu wajui juu ya YouTube ni you can actually see some level of growth. Unajua si kama normal job ile unakaga tu pale. Kuna wasee waliandikwa job kwanza media hivi. Media wajua watu wajuagi jo. Media wase ukapitia hizi like mainstream media. Unapataga msee ana earn salary alikuwa anapata the year 2005 bado anapata 2023. Same salary, same.
Naongezea kuna hata adjustment yoyote tu.
Yeah.
Ai.
That's why unaonaga like aho hata ndo utapata wa mainstream waga wamekula moto na dem kaa nani sana. Dem kama anaitwa huyo Mungai. Mungai Eve. She's not a real journalist.
Anakasirika tu sasa.
Yeah, real journalists are suffering. Yeah, wanaona zile earnings. Because hiyo ni dem anatengeneza, naweza sema ni what money anatengeneza Jeff Koinange money.
Ah.
Yeah. Yes, sasa yeye na chali yake wakiwa pamoja, that unit watengeza do ule msee mmoja without having to go through the ass kissing and whatever, whatever.
And then wewe mwenyewe tu your own boss bana.
Yeah, so hiyo ni kitu ngana feel na kani ku point out like watu wajue si ati anauza, 'cause kuna soko mpaka hiyo anaweza kuwa anauza senye auzi senye.
Na tulikuja kwa programmed as in tukiwa today mama za kuomoka tunajua cha nafanya na cheki.
Yeah. Yeah.
Sasa hivyo ndo society ule hizo comments.
Yeah.
Sema IZ. Mwingine naona yule dem akienda course na cheki.
Yeah.
Sasa anashajazia.
Yeah, watu tuagaza ovyo. Ule saizi ende anaweza chotana. Lakini pia akikuchota pia unakuwa rada, 'cause after Trevor pia yuko like let's have this meal together.
Asi unaona Kibe akisema ule hata anataka kutoka, anataka like kibe uchoma saa zingine bana. Ai.
Kiwaga na za ovyo. 'Cause kuna kuwaga na hiyo risk ya a young girl outgrowing a man. But because that CPS she mentioned but once, si that we dwell on it, but kuna kuwaga tu na hiyo risk ya one day anaweza amka ambie, hey Trevor, we need to talk. Hey, hey.
It's not about me. It's not about you. It's about me.
Yeah.
Yeah, I feel like I'm not growing.
Yeah.
Alafu hata anaweza mtolea kicheza, you can even keep the channel. Oh shit, because ukikeep your channel bila yeye imeenda tu hivyo.
Ah, hii imeenda tu.
Yeah. So inabidi pale, oh, let's just keep it a secret. Inabidi jo lambe rasa yake jo.
Ah, itabidi tu. Ah.
But I think imefika point, even if I'm Trevor, like even if we break up, I'll be hurt, will hard feelings nini, but let's keep the business side going.
Yeah. The business side, yeah.
Yeah. Let's just keep the business side going. Hii side ingine nitakuwa naumia, nitakuwa nalialia usiku.
Lakini mnaweza endelea for how long?
Yeah.
Inaweza, unaona inaweza work kweli.
Yeah, 'cause shida
Yeah, if we can keep it.
Yeah.
ni upate raya fulani pia ile imeamua kwa kama msee Osama Otero, some terrorist. Kujaja pale we ni director na msqueeze rasa mbele yako anamsmack.
Waza haiwezi.
Acheki. Yeah, so hiyo saa ndio shida. Like will this yeah,
Utavumilia kiasi lakini utajitoa eventually.
Yeah, yeah.
utajitoa ukubali umaskini. Yeah. So ilikuwa I don't know, but hizi zote unajua ni speculation. Unaweza end up wakiwa pamoja for life.
Speculation, yeah. Maybe for life, yeah.
Aja hiyo pia happen, watu sahau.
Cause wakikumbuka mahali wametoana, vitu kaa hizo, like the memories they share.
Yeah. Alafu mi husemaga tu, the only secret ni kuambia nani anaitwa nani, Trevor, Find the clitoris jo.
Eat.
Yeah. Lick it as many times. Hakuna pali anaenda. Ataenda huku nje apate raya.
Exactly.
Aseka kina kibe loko like, mi siwezi lamba hiyo kitu.
Yeah.
Ai, dem atakuwa happy as long as analamba hiyo kitu iko sawa. Mi sioni akienda pale.
Itamkeep, itamkeep.
Itamkeep jo. Madem inakuwaga, waga wamerate orgasm yani design ingine jo. Ila inakuwaga ni serious.
By the way, nakipinga madem wengi kwa relationship by the way. Wase wengi wajuangi hiyo.
Yeah. The minute apati hiyo.
Si do, si ati story ya do sana nini.
Wale tayari wako na do. So as long as ana respect them mwenyewe na anampatia great sex, iko safe. Yeah.
Kabisa.
So umechiki historia hiyo fala ya Don Solomon. Hawa fala ma fraudsters waga bure sana. But I hope wasee wamesikia hiyo story. Like watu go through hell hapa nje. Hiyo like ukicheki ukatwa vitu kaa deki, vitu kaa hizo. Alafu kwa nini John Kilimani John imekuwaga ni place ya ma fraudsters? Waga ni Kilimani si Kileleshwa, si ndio? Waga ni Kilimani.
Kilimani.
Kilimani tu, ni Kilimani.
Yeah. Kwa nini mnafikiri hiyo neighborhood?
Sijaelewa.
I think ni vile huko ndio like the Chinese started building huko sana.
Yeah.
Huko ndio walianzia. So hizi hao za ku floss floss zilianza kutokea huko.
Unajua story ya image, vile nikwambia, hasa hutumia image.
Yeah. Yeah.
Hizo ma apartments zilianza kutokea huko sana.
Unaoshwa tu.
Oh.
So I'm sorry to say this, but Nigerians walijipata huko sana because that was now like home.
Hata nilikuwa nasema, si hata by the embassy yao iko huko.
Eh?
Yeah, Nigeria.
Si be, embassy ya Nigeria by the way iko Kilimani.
Oh.
Yeah.
Yeah, I think iko hapo Lenana Road.
Yeah.
Oh yes.
By the way iko huko.
Opposite mahali best yetu alikuwa na stay kitambo.
Oh.
Iko hapo.
Hapo hivyo ukienda
Sasa maybe
Yenyewe.
nigga.
si coincidence maybe.
So ni zile ma fraudsters alafu oh, okay. Ina make sense jo.
Oh, ina make sense.
Ukitoka unaingia kwa embassy najua ni ngumu ufuatwe hata na gava. Na nyamaza huko unaongea tu na ambassador.
Yeah. Alafu mademu wagamenukia mafala yani. Yeah, hizo za ovyo. Yeah. So tukitoka hapo, let to go back to Twitter still. Kulikuwa na hii story ya mchiki lawyer Danstan Omari amethreaten kusue Kimani Ichung'wah. Hiyo jina yake najua nishajua siku hizi na Kisapere ni Ichung'wah. Kimani Ichung'wah over the Koinange Street tweet. Mlisikia hii story jo?
Aha.
So huyu nani Danstan alienjoy nani huyu Kimani alimdismiss kama kuna maa ni ma noise makers, story ka watu kuna kitu anajua. Alafu msema akasema mi at least watu msa anajulikana tu Kikuyu MP, Kikuyu constituency ajulikani outside there. Then msa akasema at least mi najulikana Kikuyu, anajulikana Koinange.
Ah.
Alafu tunajua Kenya tukisikia jina Koinange jo.
Yeah.
Tushafikiria tu ni nini.
So msa anatry kumsue juu ya defamation. So mnachekiaje hii story jo?
Hapo kweli kuna kesi vile nikiangalia.
Sioni.
Yeah.
Kwa vile nini amefanya hapo?
You just said one thing, I said the same thing but in different locations. Wewe umeniambia unajulikana Kikuyu.
Yeah.
Nikasema unajulikana Koinange.
Koinange.
Yeah.
Alisema tu Koinange hakuongeza chochote.
Yeah, hapo Koinange Street,
Anasema Koinange Street, eh?
Sasa tukiangalia
yeah. So si nitasema tu
si ni same place, eh?
Yeah.
same, ni same context.
Yeah.
Zizi, nyi hapo mnadanganya.
Zi, hiyo
We
Tuangalie hivi.
don't put the nuances.
yeah.
Same context.
Yeah.
Kikuyu ni place, Koinange ni place.
Yeah.
Full stop.
Okay, sawa. Wacha to go back to where. So unauzaga uko una influence on Twitter, si ndio?
Yeah.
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 Jina ya gava ya kwanza ni gani?
Kevin.
Kevin.
Yeah.
So we try kuimagine umeingia kwa meeting, umeenda kupitch kwa client, alafu like, Kevin, every time I see you, I find you on Koinange.
Yeah.
Like so many times I've just met you on Koinange Street, eh? What are you normally doing on Koinange Street?
Yeah.
Usha notice uta get defensive more than mse akikwambia I always see you on Wabera Street. Haujai notice? Mse hawezi kuanzia tu I always see you on Koinange. Utakuwa like, hey, what are you trying?
Sasa kwani unaniona mimi ni malaya, unaona?
No, of course,
Yeah.
from your perspective, yes, I'll get defensive.
Yeah.
Juu emotionally
Yeah.
Kule mimi na yeye both tunajua Koinange iko na nini, unacheki?
kuna vitu ziko associated na hivyo. Right? But now tukienda ukisema unanisue, tunaenda sasa ni law. So where the law now it's
Yeah.
It's defamation.
how?
Aje.
Umefanya nika associate na prostitutes.
Sasa huyu jaji hata hajasema hivyo.
Anza kusema hiyo.
Amesema Koinange Street. That's all we know,
Yeah.
Ndio ni Koinange is a
Koinange Street.
No, but that's what you think.
street.
But so we are trying to prove it in like in oh, sijui na mapoko, eh.
Unaona? Angemshow na kuonana na mapoko ni sawa.
But mimi nasema tu nimekuonaga Koinange.
Na kuona Koinange.
Hivyo.
Eh, hey, unaweza pata ni kweli jamaa anakuwa Koinange, kwa maipatana Koinange.
Kazi. Huyu mzee hana case bro. Si kwa ubaya, but hana case.
Hakuna kesi hapo. Hiyo ni mimi sasa ni
Unajua Koinange huwaga ni interesting. Hiyo ndio inasemekana ati kuna kuanga na Nginyo House, Sianda House, zote ziko hapo.
Yeah. Yes, zote ziko hapo, eh.
ziko huko eh.
Yeah.
Sasa uko na shop seme ofisi Koinange, kwambie mimi kuna Koinange daily.
Wacheki, itabidi uelaborate more. Like buda.
Saa elaborate sasa.
Yeah, but so elaborating like clears the air, right?
Yes.
Saa
Zi, unajua hii ndio kitu natry ku think deep na hii story. Nikikuinsult, nimekuinsult, si ndio?
Yeah.
Nikakwambia wewe ni mjinga, unajulikana tu Kikuyu peke yake. Ah, wewe ni mjinga, unajulikana tu Koinange. It's an insult. It's hakuna.
sioni.
Nyinyi mna think deep ati oh, there is Nginyo house, there is
Huyu
But hapa hakuna kesi.
Sianda house, kuna ofisi.
hakuna kesi.
So imagine photo za mzee, imagine ako Koinange Street, seme photo zake huyu mzee uko Koinange.
Ah, hiyo tu ndio argument yangu mwafu. Ndio si to the majority si tunajua ndio kuna hiyo context, kuna jua ile kitu anamaanisha, but
Tunaele mimi na yeye tunajua anamaanisha.
Yeah.
under the law hakuna case mwafu. Unless huyo lawyer wake ni useless sana.
Hata kufile kesi hapo ni aje? Ati nilionekana Koinange.
Hakuna case. Yes, ni ile tu hapa Twitter tunajua what he meant. Like huko.
Zi, unajua kitu funny ni nini? Mi na wewe hatupichigi tu client. Mso pitch tu client ni huyu. Na naweza sema jo, kama we ni fan wa iko nini as a client, just prank this guy one day. Akikuja mwambie like, hey, we always see you on Koinange Street. So why are you always on Koinange?
Nitaanza kujitetea.
Uta get defensive.
Ah, mazi si hivyo.
Yeah, but
Ai.
Yeah, naturally.
kuget defensive, I'm sure utakuwa defensive.
Yes.
Because what's Koinange associated with?
Prostitute.
Yes. So if I tell you I know you are from Koinange,
And how does that?
Koinange. Na hii story ikaishia hapo.
ni Koinange.
Yeah.
Yeah. Yeah, alisema tu hivyo alafu ka.
So probably hata msee anajua sasa, anajua mambo ya Koinange, si ndio?
Yeah.
Kuna possibility basi huwa anaenda huko.
It's not what you know, it's what you can prove.
Hii inaweza kuwa kesi ingine funny sana.
Yeah. Wacha tuone kama itaenda pahali. So tukitoka hapo wacha turuke US kidogo. Alafu tukiruka US wacha tu, sijui nyinyi hao ni ma youth man. So umesikia US, maboy imeanza kudo BBL. Unajua BBL?